Kingine ambacho nimekizungumza ni kwamba tunachozungumzia sasa sisi ni matumizi ya teknolojia ya kisasa kwa ajili ya maendeleo, na ni kwamba dunia ya leo hapa ilipofikia hakuna namna, ni lazima tutumie sasa teknolojia ya kisasa ya maendeleo, na TEHAMA ndio mwendo wenyewe. Lakini TEHAMA inasaidiwa sana ikiwa mnao mfumo wa mkongo. Kwanza ni kwamba katika mkongo ule kuna unaopita baharini na kuna unaopita nchi kavu. Wa nchi kavu ni kwa ajili ya matumizi sasa ya ndani ya nchi, lakini wa baharini ni kama vile ndio barabara kuu lile, the super highway ya information. Sasa bahati mbaya sana ilikuwa hii upande wa mashariki mwa Afrika ile nani haipo, haikuwepo. Sasa wakati nilipokuwa rais tulikuwa tunazungumza na kampuni moja ya Kimarekani ndio Scythe Global. Tulikuwa tunazungumzia juu ya uwezekano wao kuwekeza kwenye mradi wetu wa Stiegler's ambao sasa naona umeanza kupata kasi. Lakini pia tulipokuwa pale ndio wakazungumza na mie. Kwa bwana, unajua kwamba rais, upande wa mashariki wa bara la Afrika hakuna optical submarine cable. Nikamwambia mimi sijui, asema na haipo, na kwa hiyo ndio maana kwamba nchi zenu hizi hazikuunganishwa kwenye hiyo information highway ya dunia, super highway, na tunatumia zaidi satellite kwa ajili ya mawasiliano ambayo ni ghali zaidi kuliko ni tungeweza kutumia mkongo kwa ajili ya mawasiliano. Kwa akasema wao wanataka kuwekeza, sasa basi tu vizuri, nikawa encourage wawekeze, ndio wakaanza kujenga ule, ndio tukapata ile inaitwa Seacom, ndio mradi wa kwanza ule wa cable ile ya baharini. Lakini tukasema kwamba kama Seacom watafika hapa, kama sisi ndani ya nchi humu hatuna mkongo wa taifa ili upokee utuunganishe na ile nani, itakuwa ni kama ile Seacom kuja hapa haitakuwa na manufaa yoyote. Kwa ndo tukawekeza, tukakopa kutoka China, tumeanza kutumia teknolojia ya Huawei, tukaanza kujenga huu mkongo wa taifa. Shabaha yetu ni kwenda kwenye mikoa yote, kwenda kwenye wilaya zote, lakini pia tuunganishe taasisi zetu za elimu, tuunganishe hospitali zetu, tuunganishe ofisi zetu za serikali. Kwa hiyo tuweze kuwa na e-education, tuweze kuwa na e-health, tuweze kuwa na e-commerce, e-tourism, e-government. Sasa mpaka nimeondoka kwa kweli tumesema fanya kazi kubwa, lakini kazi inaendelea, na kwa hiyo waliopo hao wanaendelea nayo wenzangu. Tumeacha, nadhani inakwenda vizuri. Sasa kwa sababu mkongo ule umekuwepo ndani ya nchi, gharama ya kupiga simu imeshuka sana tofauti na ilivyokuwa zamani. Gharama ya matumizi ya internet imeshuka sana kuliko ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo kwa sababu hiyo ndio maana sasa pia na vijana hawa wameweza kuweza kuingia sasa kwenye matumizi ya TEHAMA. Kutumia TEHAMA wanafanya uvumbuzi wao, wanafanya uvumbuzi, wanafanya uvumbuzi unaosaidia katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo mimi ninachosema, nimefurahi nilipotembelea mabanda, nimeona vijana walivyokuwa wabunifu, na tumesikia pale katika wanapofanya nani hii mashindano ya dunia, basi katika kampuni tatu za mwisho mbili za Kitanzania, za vijana wa Kitanzania wako kule, zimepelekwa kule Uholanzi na moja ndio ya Uholanzi pale. Kwa hiyo kati ya hizo sijui ipi itakayoshinda, lakini hata kama haitakuwa ni moja ndio number 1, lakini namba 2 na namba 3 tutakuwemo. Na nayo ni hatua kubwa ambayo tumepiga, lakini isingewezekana kama tusingewekeza kwenye mkongo, tusingewekeza kwenye kuendeleza TEHAMA ndani ya nchi.